Hii njia, nisaidie nikaweze kufika salama mahali ambapo Mungu umeniita, kwa sababu hapa nipo sio mwisho, haha ndio mwisho. Praise the name of the Lord. Wengi wanafunguliwa macho na shetani, wanaona mahali wako ndio mwisho, wamefika mwisho, wako karibu kufa. Praise the name of the Lord. Kuna njia ambayo Mungu anatengeneza katika hiyo hali. Praise the name of the Lord. Kuna njia ambayo Mungu anatengeneza juu ya hiyo maono. Kuna njia ambayo Mungu anatengeneza juu ya ile sauti ambayo Mungu amekunenea. Hiyo maono Mungu ametia ndani yako, hiyo maono Mungu amekuitia, yeye ndiye atakuja atatengeneza njia. Haleluya! Bora tu usikie sauti ya Mungu inasema nini. Bora tu usikie sauti ya Bwana inasema nini katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ukisoma Isaya 35, Bible inasema nini? Ya kwamba katika jangwa hili, Mungu anaongea kuhusu jangwa ambalo watu wa Mungu wamekuwa wakipitia. Anasema in this wilderness, kwa hii jangwa hapa ndipo kutakapo patikana chemichemi ya maji. Haleluya! Hapo unaona umefika kisima cha maji, hapo kitapatikana. Haleluya! Anasema katika hii jangwa kutapatikana njia. Haleluya! Na anasema ya kwamba hiyo njia wenye dhambi hawataipitia, lakini watakatifu hiyo njia ndio wataiona. Na ndiposa nikakwambia, omba Mungu macho yako iangaziwe na nuru ya Bwana, ukaweze kuona chemichemi za maji ambazo Mungu amekuwekea. Praise the name of the Lord. Hagari alikuwa analia, anaambia Mungu, nipe maji mtoto aweze kunywa, mtoto asikufe. Lakini kisima kilikuwa pale, lakini macho yake kwa sababu yalikuwa na giza, hakuna kitu alikuwa anaona. Haleluya! Ndipo nuru ya Bwana ikamwangazia, macho yake ikafunguka, akaona kisima cha maji. Haleluya! Hapo huko Mungu hataki uende Saudi Arabia, Mungu hataki uende ng'ambo. Hapo huko, hapo Biblia inasema hapo ndipo Mungu atachipua kisima. Hau ũrĩ nĩho Ngai egũtema njĩra. Praise the name of the Lord. Hau ũrona tarĩ ho ũgũkuĩra, hapo ndipo Mungu atatengeneza njia. Usihangaike na mambo ya dunia. Praise the name of the Lord. Usihangaike na mambo ya dunia isikupee stress. Mungu anafanya jambo upya. Ndivyo kitabu cha Yeremia kinasema, I'm doing a new thing, na mtakuja kuona lile jambo ambalo nitakalolitenda. Praise the name of the Lord. Huu sio wakati wa kuhangaika tule nini ama tunywe nini. Haleluya. Huu ni wakati wa kumshukuru Bwana na kumwambia kwamba kusema kweli Bwana, matendo yale umetufanyia tumeiona, tunakushukuru. Na kwa hii njia ambayo tumepitia tunakushukuru, na mahali tunaelekea tunakushukuru, na mambo makubwa ambayo umetuandalia ninakushukuru. Praise the name of the Lord. We are serving a living God. Tunamtumikia Mungu aliye hai, Mungu ambaye ako na nguvu na uwezo wa kurejesha, Mungu ambaye ako na nguvu na uwezo wa kuumba tena kile ambacho kimeharibiwa. Praise the name of the Lord. Haijalishi ni kazi gani ambayo shetani amefanya katika maisha yako, katika mwili wako. Haleluya. Lakini mshukuru Bwana na umwambie tutafika salama. Praise the name of the Lord. Ambia Mungu vile neno linavyosema, hakuna mifupa yangu itakayovunjika. Haleluya. Hakuna unywele wangu utakaoanguka. Nitafika salama kwa uwezo na kwa nguvu za Mungu. Praise the name of the Lord. Nyakati hizi ambazo tuko ni wakati wanadamu wamefinyiliwa, wanadamu wamegandamizwa. Praise the name of the Lord. Kuna neno nilikuwa ninasoma hapa siku nyingine ambalo liko katika kitabu cha Ecclesiastes. Wakati mhubiri alisema ya kwamba kuna jambo baya sana nimeliona hapa duniani, nazo ni baraka ambazo Mungu amebariki watu nazo, lakini nguvu ya kukula hizo baraka hakuna. Akasema huo ni ubatili mkubwa sana. Praise the name of the Lord. Maisha yako umepewa na Mungu, kile kidogo ambacho Mungu amekupatia ukaweze kukifurahia. Haleluya! Ukaweze kukifurahia, sio kuangalia kuku zikikuliwa na watu unasikia kutapika kwa sababu ya vile mwili umekupeleka.
Huo ni ubatili mkubwa. Hiyo ni jambo baya. Kupewa mali, kupewa kitu na Mungu, lakini nguvu za kufurahia hakuna. Praise the name of the Lord. Kuna nguvu ambazo unastahili uambie Mungu akupatie za kufurahia baraka, hata kama ni ndogo ukazifurahia. Praise the name of the Lord. Hata kama ni hiyo githeri Mungu amekupatia, hata kama haina viazi, wakati unaikula unasikia furaha. Haleluya! Unasikia furaha na unaona Mungu. Praise the name of the Lord. Lakini sio hata matunda ukiangalia ile Mungu alipatia watu wake iwaponye, huwezi weka kwa mdomo kwa sababu ya vile mwili umekutesa. Na ndiposa unastahili uombee mwili wako, hata unapoombea mambo makubwa, hata unapoombea taifa. Kuna wengine wanaombea taifa lakini hawaombei miili yao. Bwana asifiwe. Sasa ukiombea taifa na huombei mwili wako, faida iko wapi? Wewe taifa litabaki na wewe utaenda. Praise the name of the Lord. Usiombee mwili wako kwanza, usiombee maisha yako kwanza, ili baraka ambazo ziko katika taifa uzifurahie. Praise the name of the Lord. Zile baraka Mungu amepeana ukaweze kuzifurahia. Praise the name of the Lord. Wengi wanateseka, wengi wamefinyika. Magonjwa ya kidneys imekalia watu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari. Nilikuwa natafakari na kuangalia ya kwamba katika familia huwezi kosa mtu mgonjwa. Haleluya. Wakati wazazi wanapozeeka wafurahie baraka, wakati wamemaliza kulea watoto, unasikia mzazi amepatwa na ugonjwa wa sukari, unasikia mzazi ako na ugonjwa wa presha. Kweli hiyo ni mambo tutafurahia na tukae tuangalie ikienda namna hiyo. Praise the name of the Lord. Hiyo ndiyo kazi ambayo shetani anafanya. Wakati unasema sasa nifurahie baraka ambazo Mungu amenipatia, naye shetani analeta uharibifu, analeta huzuni na kilio. Praise the name of the Lord. Wazazi wengi tumeacha mashambani wanahangaika. Amini usiamini, wako na magonjwa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kuna ile baraka ambayo imebadilishwa, hakuna kufurahia zile baraka ambazo Mungu amewapatia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huu sio wakati wa kulala na kuignore. Ni wakati wa kufunguka macho, watu waone ile mambo inaendelea in the families. Watu waombee familia. Praise the name of the Lord. Hizo kidneys ambazo Mungu amekupatia ziombee. Mungu alikupatia mbili, unaenda kutolewa moja kwa nini? Ati moja ifanye kazi ikiwa peke yake. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Hiyo moja ambayo imeharibika, Mungu anaweza kuifanya renovation. Praise the name of the Lord. Hiyo mwili mahali unasikia ya kwamba kuna shida, yule Mungu aliumba huo mwili anaweza kufanya renovation. Haleluya. Na hiyo mahangaiko ishe, na hiyo mateso na kilio ifike mwisho. Praise the name of the Lord. Huu sio wakati wa kujiangalilia mambo ikiharibika na kutoshereka na kusema mapenzi ya Mungu ifanyike. Bwana asifiwe. Let thy will be done. No. No. Bwana asifiwe. Huu ni wakati kwa kumwambia Bwana, hii nimekataa. Hii ifike mwisho. Mimi sitakuwa mlemavu. Mimi sitakuwa kiwete. Hii magonjwa mimi nimeikataa. Unashika neno ambalo liko Psalms 91. Psalms 91, hapo ndipo jawabu la mwanadamu liko, yule ambaye anatumainia Bwana. Haleluya. Jawabu la mwanadamu ambaye anamtumainia Bwana, soma Psalms 91, hapo ndipo jawabu la maisha yako iko. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba 1000 wataanguka mkono wako wa kulia, 10,000 wataanguka mkono wako wa kushoto, lakini haya mabaya haitakuguza wewe. Utatazama tu kwa macho wabaya na waharibifu wakilipwa uovu wao. Praise the name of the Lord.
Neno linasema nini? Ya kwamba ajali ambazo zinakuja mchana, mĩtino ya kũgomania mĩaraho. Haleluya. Wewe haitakugusa. Magonjwa yanayotembea usiku. Sijui kama ushaelewa hiyo, kuna magonjwa inatembea usiku. Biblia inasema ya kwamba wewe haitakugusa, maana tumaini lako umelipeana kwa Bwana. Haleluya. Hakuna jambo nishawahi kuona jambo baya kama kukimbia hospitalini usiku. Praise the name of the Lord. Kukimbia hospitalini usiku. Jawabu letu liko pale kwa lile neno. Magonjwa inayotembea usiku, mchale unaotembea usiku, unaorushwa usiku, Biblia inasema hautakaribia hema yako. Hilo ni neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Katukiende kakikingia ndo Ngai. Ni nini ingine tunataka? Kama Mungu amepeana hiyo ahadi, ni nini ingine inatusumbua? Maybe tuwe na shida katika maisha yetu. Maybe tuwe hatupelekani na yule ameongea hiyo maneno. Praise the name of the Lord. Kuna jambo jingine nilikuwa ninajiuliza na nimelishuhudia even in our families. Unakuta ya kwamba wakati mzazi anazeeka, unakuta ya kwamba fahamu imeondoka. Praise the name of the Lord. Nimeshuhudia hiyo katika even our families, watu kadhaa. Unaona mtu amefika mahali mawazo imepotea. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya mambo fulani imekuja. Lakini ukiangalia Biblia, watumishi wa Mungu walilala wakiwa fahamu na fahamu zao. Praise the name of the Lord. Hiyo ni mbinu ya shetani, na ili wazazi wasiweze kuashiria baraka kwa watoto wao, kwa sababu wakati mzazi ametupa fahamu, hata hakujui, hakuelewi, hawezi kunena baraka juu yako. Praise the name of the Lord. Hawezi kunena. Wazee wa zamani waliobarikiwa na Mungu, nyakati zao za kuondoka, walinena baraka juu ya watoto wao. Praise the name of the Lord. Hii ni mambo ambayo tunastahili tuombee sana katika familia, kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Mapenzi ya Mungu ni usihangaike hata katika uzee, ufurahie maisha hata katika uzee. Vile hiyo Psalms 91 inasema ya kwamba utafurahia maisha marefu, wewe mwenyewe ndiye utachoka, useme sasa Bwana, niko tayari kwenda, kwa sababu ya vile miaka imekuwa mingi. Praise the name of the Lord. Saa hiyo umeachia watoto baraka, umenena baraka juu ya maisha yao. Haleluya. Kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Bwana. Tukaweze kusimama kwa miguu yetu. Ningependa tukaweze kuwa na dakika moja ya kuweza kuomba Mungu. Tukaweze kumwambia Mungu akaweze kutusaidia. Huyu Mungu ambaye aliweza kurenovate dunia kubwa na mbingu kubwa, ambaye alijenga mwanzo ikaharibiwa, ako na uwezo wa kurenovate maisha yako. Praise the name of the Lord. Ako na uwezo wa kurenovate hiyo familia ambayo inaonekana kama imefika mwisho, kwa sababu Mungu wetu, he is a God of another chance. Praise the name of the Lord. Ningependa tukaweze kunena na Bwana, uombee maisha yako. Katana na mbinu zote za shetani za uharibifu. Haleluya. Huo urembo ambao Mungu amekupatia, that beauty, that glory, shetani ako na wivu nayo, ako na chuki nayo. Haleluya. Na ndiposa ameamua wengine hata kama watafika mbinguni wafike wakiwa viwete, wengine wafike bila nywele, wengine wafike bila miguu. Haleluya. Wengine wafike maisha yao ikiwa imesambaratishwa, ndio watafika, lakini watafika wakiwa na aibu. Praise the name of the Lord. Tuharibu hizi kazi za shetani, tuharibu hizi mbinu, tutangaze ya kwamba sisi Na uzao wetu sisi ni washindi na tumeitwa tukawe washindi, na yale majengo ambayo shetani ameharibu tunaisimamisha tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Si unene na Bwana dakika moja, siombee maisha yako, siombee familia yenu, siombee watoto wako, siombee maono ambayo Mungu amekupatia, ambayo shetani anapanga kuiharibu, ambaye anaifuta na kuandika mambo machafu wakati umelala. Haribu hizo kazi za shetani, haribu hiyo mipango ya shetani, katana na hiyo maroho ya magonjwa, katana na hiyo maroho ya accidents, katana na maroho ya vifo ya mapema katika jina la Yesu Kristo. Katana na watoto, our teenagers, kuibiwa na mashetani in the name of Jesus. Fungulisha maisha yako, fungulisha watoto, fungulisha vijana, fungulisha watu wa Mungu, fungulisha hayo maono in the name of Jesus. Declare restoration, declare reconstruction, declare renovation in the name of Jesus. Baba, twakushukuru, twakuinua, wewe ni Mungu. Oh my Father, we give you the glory. Ni wewe Bwana uliumba dunia ya kwanza ikaharibiwa na yule mwovu. Baba, ni wewe ulifanyia dunia ya pili urejesho, ukairenovate, ukaisimamisha. Wewe ndiye Mungu umetuita tukaweze kufanyika na kufanya urejesho. Mambo yote imeharibiwa na shetani, twatangaza renovation, twatangaza reconstruction in the mighty name of Jesus. Watoto ambao wameibiwa, twatangaza urejesho. Destiny za watu ambazo zimeibiwa, twatangaza urejesho. Afya za watu ambazo zimeibiwa, twatangaza urejesho in the name of Jesus. Mawazo ambayo imeibiwa, twatangaza urejesho in the mighty name of Jesus. You are our God, you are our Father.